Kwa kawaida wakazi wa Meru wanajulikana zaidi kutokana na kilimo chao cha miraa.
Na hata wale sisi tumesoma, ni hii miraa imelipia sisi fees. Hakuna kitu kingine.
Oh.
Na ikilipia fees tunanunua hata ng'ombe pia. Tukinunua ng'ombe tunapata maziwa.
Muguka ni matawi.
Ni tawi.
Matawi, matawi. Unaona hii ni matawi.
Hii ni matawi.
Sasa iko tofauti ya muguka na miraa. Hii ndio miraa hii.
Hii ni miraa.
Sasa hii ndio ile number 1.
Mwenye anachuna tu saa shambani hapo juu. Sawa tena.
Ngapi?
Na miraa ikiwa na pesa mingi, hiyo unaweza sikia hata umepewa 70,000.
Eh. Kwa akiharvest.
Mtu anakuja na kununulia na harvest yeye mwenyewe.
Na ndiyo manake basi nimepiga mbiu hadi huku Meru ili kukuandalia makala safi yanayohusiana na kilimo cha miraa. Nilipata nafasi ya kuwahoji watu wachache wakiwemo wanabiashara wa miraa na wakulima wa miraa. Hebu tupate kujua kabisa miraa ni nini, inakuzwaje na inachukuliwaje na wakazi wa Meru.
Jinsi ya kwamba unampenda huyo msichana na heshima ya maana, ati wewe unapatia heshima ile familia. Kwa hivyo miraa kwetu ni kitu ya maana sana, maana ukisema unaenda kuoa na una hiyo miraa, unatafuta kwa mwenzako hapo karibu, unatundiwa, unafungiwa na wasee,
So miraa ni miti ambayo tunaheshimu, na miti ambayo tunatupatia pesa, na ni miti ambayo pia inaunganisha sisi jamii wa Meru, wa Somali, wa Borana na dunia mzima.
unapeleka pale unataka kuoa msichana.
Kwa hivyo kiasi gani ndio kiwango gani cha miraa ambacho unapeleka kwa ukwe?
Kwa huko unapeleka 70, 72.
Kilo 72.
Habana miti 72.
Miti 72.
Miti
Kama
Oh.
kama hii
hii moja.
Oh, 72.
mti moja 70 na
Na zitahesabiwa ukishafika huko, zinahesabiwa?
ukienda huko huwa imefungwa, halafu ile mbili ya juu inafungwa juu, inaachwa pale imefungiwa.
Imefungwa.
Wakienda mzee akitoa ile mbili, amefahamu ya kwamba unapenda ule msichana yake, halafu anaanza kupatiana ile miraa kwa kila mzee wa kijiji hiyo, maana hiyo kijiji huwa na wazee wa rika yake wengi, anatumana wanapelekewa, na wale wako karibu na yeye pia wanapewa miraa wanakula.
Oh. Oh. Wengi. Wanakula wakule. Hiyo ni ishara ya baraka sasa.
Ishara ya kuonesha ya kwamba msichana wao anaolewa na kijana fulani.
Anaolewa. Miraa kwa mfano, mimi naona hii shamba imekomaa sana. Hivi inaweza kuwa imemaliza miaka mingapi?
Kama hii inaweza kuwa imemaliza miaka kama 50 hivi.
We. Kwa
Sio miaka mingi sana. Kuna imemaliza hata miaka 500 ama 300. Yes. Hii ni ya juzi. Hii haijapandwa zamani sana. Hii ni between 40 to 50 years.
Umuhimu mkubwa wa
Kwa nikwambia kwa
miraa kando na source of income and employment.
miraa jioni kama saa hii ni vile naona mimi. Nikishatoka job nafanya nikirelax. Nikirelax kidogo, natamna tamna kidogo, tukisukuma jioni ifike, tuende tukalale.
Dennis Kimathi, mimi ni mchanaji wa miraa. Hapa ni nyumbani Meru. Sasa uzuri wa miraa inakuanga na muhimu mingi sana. Ukiwa unatumia miraa huwezi lewa.
Wezi leo.
Huwezi lewa.
Hivi umechana miraa kwa muda gani?
Stress free. Nimechana tu around 9 months.
9 months. Na unaona ukiacha very soon ama utaendelea milele?
Kulingana vile ni tamu, siwezi acha. Labda nikiwa siko Meru.
Kwa hivyo ni aina moja ya starehe. Na wewe unauza miraa ama umepanda miraa nyumbani?
Niko nayo kwa nyumba na hata nauza huko.
Unauza. Kama kwa hivyo ni aina moja ya ajira kwa vijana.
Ni namba moja ajira. Kwanza inakupea kazi muhimu.
Aha.
Kupata pesa hauwezi kaa idle.
Aha.
Alafu inakubenefit hata kwa familia.
Inafanya mtu anakuwa alert. Kama hawa madereva wa gari huwezi ukalala ukiwa umechana miraa.
Huwezi kalala. Ah.
Huwezi ukalala, unakuwa alert kila wakati.
Huwezi ukalala. Ah. Kwa hivyo inazuia kulala.
Kama madereva wa safari ndefu wanasaidiwa sana na miraa, ndio huwezi ukalala.
Ukisha kula miraa, kuna uwezekano kwamba utakosa kulala, usingizi utapotea.
Hakuna miraa iwezi kwanza mtu alale.
Ha. Ha.
Maana mimi naitafuna na ninalala na kesho naenda job mapema.
Ha.
Kwanza naamka mapema sana. For that nakuwa nimetoka na naenda job.
Ha.
Na huyo ni mwalimu.
Yes.
Na inakuwaje wanasema ati miraa usingizi inapotea? Hiyo ni imani ya mtu tu ama?
Haipotei usingizi. Labda wewe umeunganisha na kitu kingine mbaya. Wengine wanaenda weka miraa, unaanza kula kama na karafuu, unakula vitu vingine vyenye ulevi. So miraa hazina ulevi. Usiunganishe miraa na karafuu na whatever. Hata meno iharibu. Because unaona hata meno yangu haijaharibika.
Haijaharibika, safi kabisa.
Safi kabisa. So labda wao kula peremende, ukule na soda, ama uanze kuweka tumbako. Yes. So miraa.
Kwa hivyo hata haichangamshi mwili ati ukuwa umechangamka nini?
Ukitafuna miraa yako una relax vizuri. Inakupea hata nafasi ya kufikiria vizuri. Yes.
Na hivi,
unafikiria vizuri kwanza the whole day.
The whole day.
Si not the whole day. Hiyo ndio kama masaa, because unatafunanga masaa jioni. Kutoka saa 10:30 kwenda saa 11 hapo hadi saa 1. Na unaenda kulala. Sasa wale wana abuse, ndio wanaenda kula overnight.
Overnight.
Yes. So ukikula overnight, ndio unajifanya wewe mwenyewe umekosa usingizi kwa sababu unaendelea kula.
Na kuna venye inachangia kwa nguvu za kiume?
Sana sana.
Aize.
Unaona hapa Meru wanazaa watoto wengi sana.
Ukikuja kama Igembe Central saa hizi, Igembe Central saa hizi iko na population ya 200,000.
200,000. Hii inachangia?
Si ndio?
Allah, aise.
Nursery lazima iwe na watoto wengi.
Ni kweli, ni kweli.
Unasema kama mtu hajashika hii.
Kama hajachana hiyo miraa, hiyo siku hawezi ongelesha bibi. Analala akiangalia
Mambo mama. Nataka nione ikifungwa vizuri kabisa.
Angalia hapa. Haonekani wapi baba. Kwa hiyo maana wana TV no. Iko sawa ya.
Muulize, hii ni kazi yake, nimemwajiri.
Hii muda hii umefanya hii kwa muda gani? Kwa kufunga hii umefanya kwa muda gani? Umefanya kwa muda gani? Miaka 5. Hii ni matawi ya ndizi ambayo yanatumika kufunga miraa. Mbona matawi ya ndizi? Mbona matawi ya ndizi? Mbona si matawi mengine?
Ndio anaweka miraa ikiwa fresh.
Ili miraa ziwe zikiwa fresh.
Miraa hapa ni cash crop na ndio tunapata nayo mapato.
Aha.
Na ndio kitu kile tunalima kama sisi wa Igembe kwa wingi. Na tunasomesha watoto. Yaani ndio kila kitu hapa.
Unatoa kamoja, unaanzanga na kutoa, alafu unatoa Sasa kuna wenye huanza kukula na huku juu hivi.
matawi.
Kama unaweza anza hata hapo chini. Unaianza hivyo. Kuna ngozi iko ndani unatoa.
Okay.
Unatoa.
Na matawi tena.
So hiyo ni kuifanya iwe soft kabisa, isikusumbue. So unatoa hivyo. Kama kuna njugu yako, unarusha mbili tatu.
Kwa hivyo inaweza kuliwa na njugu.
Ndio.
Na inaweza
maji. Hata kama unapenda kitu kingine kama kahawa hivi,
Bado unaweza tumia.
Hata kapombe.
I see.
Tumia.
Na unaweza pikia kwa mboga? Ukule kama ugali? Hapana, si ya kupikwa hii.
Haiwezi pika.
Usitumie miraa.
Hii ina